Ijumaa tulivu kabisa tarehe 11 mwezi wa 9 2020, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti la Jiji lenyewe likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema Samatta apigwa zengwe Villa. Azam Coastal Union mechi ya kibabe leo. Na habari nyingine nasema Griezmann asema siondoki Barcelona. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Jiji. Na gazeti jingine ni gazeti Uhuru Vijijini likipambwa na habari kubwa inayosema TAKUKURU yaibukia ligi kuu. Msanii Shusho amtaja JPM. 17 sheria zinazotumika kwenye mchezo wa soka bingwa bila ya mizengwe. Na habari nyingine nasema Mwakinyo ajifungia. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na habari nyingine nasema Azam FC Coastal Union kukiwasha leo. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na habari nyingine nasema Simba yaifuata kibabe Mtibwa Sugar. Na gazeti Majira linapambwa na habari kubwa inayosema Simba Yanga zapigwa mkwara. Ni juu ya nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema TFF wageukia CV vyeti vya makocha. Na habari nyingine nasema CAF yatoa ratiba mpya mashindano ya kimataifa. Gazeti Mtanzania lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Luis Mugalu waongeza nguvu Simba. Jeshi lote Msimbazi kamili Moro kuivaa Mtibwa Sugar. Novatus Dismas apata shavu Israeli. Na Kim Kardashian akanusha kuwa na vidole 6. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Habari nyingine nasema pacha wa Kagere aibukia APR ya Rwanda. Huyo ni Jackie Tuyisenge akitua APR ya Rwanda. Na gazeti Mwananchi likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema soka ni mechi 5 za damu VPL. Mashindano ya riadha taifa yarudi kwa kishindo Dar es Salaam. Hilo ni gazeti la Mwananchi. Na gazeti jingine ni gazeti Habari Leo likipambwa na habari kubwa inayosema Amri Saidi asema Yanga Sports Club wasitarajie mtelemko. Kocha KMC atamba kuimaliza Prisons. Na Azam FC Coastal Union kazi wanayo leo. Nedi asema hatumii kiki. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Klopp azipiga kigembe Chelsea Man City. Habari kamili katika ukurasa wa 22 ndani ya gazeti hili la Habari Leo. Na gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa inayosema Villa yajiandaa kumuuza Samatta. Ni baada ya klabu hiyo kusajili mastraika wapya akiwa amedumu England kwa muda wa miezi mingapi? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Zlatko abaini njia ya ushindi. Suarez akanusha kuondoka Barcelona. Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema hawa jamaa balaa zito. Ni Simba, ni pale Simba itakapokutanisha na Mtibwa Septemba 12 Jumamosi saa 10 kamili jioni katika uwanja wa Jamhuri mkoani Morogoro. Na leo Ijumaa VPL ni Gwambi na versus Kagera Sugar saa 10 kamili jioni, wakati Azam wakivana na Coastal Union. Habari nyingine nasema Zlatko agundua kitu kwa Tuisila. Amri eti tupigwe na Yanga? Thubutu. Ni Mbeya City wakijinasibu kwamba wafungwe na Yanga. Na habari nyingine nasema Darling Zuchu ndio queen. Habari kamili katika ukurasa wa 10 ndani ya gazeti hili la Mwanaspoti.
Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili unapambwa na habari kubwa inayosema mtego bali aondoke kwa bei che au akamue euro milioni 60. Na habari nyingine nasema Coutinho na Messi acha kabisa. Gazeti Bingwa lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Moro yasimama kisa Bwalya Morrison. Rostam asema mimi si muumini wa hisa Yanga, ni akikanusha ile habari ya yeye kuhusishwa kuwa ananunua hisa za shilingi bilioni 30 ndani ya Yanga. Sasa anasema kuwa mimi si muumini wa hisa Yanga. Habari kamili katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti hili la Bingwa. Habari hiyo iliwe kusambaa sana katika mitandao ya kijamii. Habari nyingine katika gazeti nasema kwa vichwa hivi Badra anaferije? Habari kamili katika ukurasa wa 12. Hapa yupo Magori, Try Again na wengineo. Ndio gazeti nasema kwamba kwa vichwa hivi Badra anaferije? Yanga mpo tayari kwa surprise? Ni kutoka kwa Sarpong Carlinhos Yakoba. Na habari nyingine nasema Serena Williams apeta US Open. Habari kamili katika ukurasa wa 11 ndani ya gazeti hili la Bingwa. Na Samatta apata mpinzani Aston Villa. Na gazeti Championi linapambwa na habari kubwa inayosema Mserbia ameongezea mabao Sarpong, aeleza tatizo la benchi ya Prisons. Habari nyingine nasema Simba Sports Club ya wapangia Mtibwa full mkoko. Baba Samatta asema Samatta haondoki Villa ng'o. Hassan Kesi amkwepa Morrison Morogoro. Habari nyingine nasema Krimpotiki aichimba mkwara Mbeya City. Bwadi asema nipeni Chama muone kazi Simba. Na habari ya mwisho katika gazeti nasema mchungulie Mo upande huu utashangaa. Basi gazeti hili la Championi ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Ijumaa tarehe 11 mwezi wa 9 2020. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Ijumaa njema.